Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Ni kampuni bora kweli kweli ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania endapo ukichagua kuwa miongoni mwao. Unapohitaji kujiunga na wao bwana, ndipo ambapo na wao wanakupa hiyo bonus. Ni rahisi mno kuipata wakati unaendelea kujiunga pale kwenye promo code yako utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukifanya hivyo basi utakuwa unapata bonus yako.
Na kidogo tukaongea hapa, kuna ujumbe wako hapa kutoka kwa namba moja hapa inaishia 125.
Ndio. Okay.
Anasema, kwema brother, naomba kujua utaratibu wa kupata mabati bora, au naomba unipatie namba ya Cisco wa Salamba TV ili anielekeze namna ya kupata mabati.
Okay.
Mdau huyu hapa.
Okay. Mdau nimeona bwana ile.
Namba yake hapa. Kwa hiyo baada ya kipindi huyu ni mtu mbele muhimu.
Mwisho 25 namba yake.
Baada ya kipindi mtafute, tumpe utaratibu wa kuweza kupata mabati ambayo yana uhakika, mabati ambayo yani muda huu hapa tunapokwenda kwenye msimu wa mvua ndio tutakwenda kujua yapi ni mabati, zipi story.
Kabisa, kabisa. Na zipi ni story?
Yani wakati wenzako wanalala, wewe unaweka ndoo na mabeseni unamwaga maji.
Wewe unahangaika na mabeseni.
Wakati tunakwenda kufika. Kwa hiyo mdau mapema amejiwahi huyu. Akasema mwambie bwana, naomba nipate kujua nataka bati.
Anataka namba yangu nimpatie bati bwana. Sawa, hilo limeisha.
Kwa hiyo baada ya kipindi kwanza mpe utaratibu, lakini pia umwambie aina za mabati ambazo yanapatikana na ubora wake, kwa sababu wanatoa bati ambazo zina ubora wa hali ya juu.
Yes. Yeah.
Lakini kingine ambacho nimependa, unapatiwa kwa mujibu wa ndoto zako.
Very sure.
Ukitaka mfano wa kigae unapewa, ukitaka migongo midogo unapewa, migongo mipana unapewa.
Kabisa. Yeah, zipo. Zinapatikana, zinapatikana.
Kwa hiyo wewe mvua ikianza, mvua ndo kwanza unavuta shuka, unapumzika.
Wewe unalala tu.
Kazi kwako Cisco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuwapa watu huduma bora, ndio maana unazipenda kweli kweli. Yaani unapiga combination ya tali, unatengeneza pesa zako huku kwenye Helabet, alafu unakuja kununua mabati ili familia yako ilaze kwenye usingizi mzuri usiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, kwa sasa lugha ni moja tu kwa wananchi ya kwamba hii inakuja kupinduliwa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Silver Striker wanatueleza walipataje goli moja nyumbani kwao.
Nafikiri ujue imekuwa ni mechi yenye pressure, si kwa maana ya ubora ambao wanao Silver Striker dhidi ya Yanga.
Yes. Kabisa.
Imekuwa ni mechi yenye pressure, watu walikuwa wana matarajio makubwa na Yanga kuliko ambacho wameweza kukionyesha.
Ndio. Kabisa.
Hasa yale matarajio baada ya kushindwa kufanikiwa, watu wamekuwa wako upset na wameingia uoga.
Ndio.
Yaani mfano leo hii umchukue bondia gani ambaye mimi nampenda zaidi hapa, mimi nampenda sana kumwangalia Hassan Mwakinyo.
Okay.
Ni bondia ambaye namhusudu sana, namkubali. Awe anapigana na Cisco, wewe unapigana.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kila mtu anajua Cisco anakwenda kupoteza pambano.
Yeah.
Ikitokea pambano la kwanza ukampiga hapa kapa na revenge, hata yeye mwenyewe anaingiwa na hofu.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa hiyo ile mechi ya kwanza ya Yanga kila mtu na hata wenyewe Silver Strikers waliamini mechi wanapoteza, lakini Yanga akapoteza.
Kabisa.
Kwa hiyo matokeo ya kupoteza yamewafanya Yanga wenyewe kwanza waingie na uoga katika mechi inayokuja.
Yeah.
Kwa hiyo ugumu upo zaidi kihisia na kimtazamo kuliko kiuhalisia.
Yes.
Yaani ukichukua Yanga katika ubora wa kawaida, sio ubora mkubwa, yaani wakacheza katika ubora wa kawaida kabisa wa viwango vya kawaida, yaani wakacheza 50% ya kile ambacho wanacho, bado Yanga anaweza kupata matokeo.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Vizuri sana.
Kisa pressure walionayo, na ni mechi ambayo ndio inakwenda kuamua. Yaani pale kuna mstari mwembamba baina ya kwenda makundi na kuyakosa makundi. Lakini pia wakifikiria kwa investment walioifanya msimu huu na kikosi walichonacho, kuishia nje ya makundi ni miongoni mwa anguko kubwa kwao. Kwa hiyo ninaiona ni mechi ambayo ikiwa inabebwa zaidi na pressure kwa upande wa Yanga kuliko ubora wa Silver Striker.
Okay. Okay.
Kwa hiyo cha kwanza lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kuiondoa hiyo pressure na kujua kwamba dakika 90 zimebakia za kuweza kupata matokeo. Lakini ukija kwa maana ya ufundi, Yanga wana kikosi kizuri, ingawaje mechi iliyopita walicheza vibaya.
Okay. Wana kikosi kizuri.
Walicheza kikosi kizuri, wachezaji wazuri, lakini mechi iliyopita walicheza vibaya sana.
Yes. Walicheza vibaya. Okay.
Kwa hiyo wakicheza kama walivyocheza mapema tu hawamo kwenye michuano.
Nini wazingatie Salamba Young Africans kwenye mchezo wa marejeano na ukiwatazama vizuri wapinzani wao, kwa sababu wanasema mpira bwana wa miguu Usimkatie mtu tamaa, lakini kwenye mpira wa miguu lolote pia linaweza kutokea, lakini sisi tunaamini Young Africans ni bora na ndio maana wanapeperusha bendera ya Tanzania kwenye hii mashindano. Nini wasifanye kabisa ambacho kinaweza pia kikawagharimu kwenye mchezo husika?
Jambo la kwanza, wasiwa underrate, yani wasiwadharau wale Silver Striker wakaamini kwamba wanaweza wakashinda kabla mchezo kuweza kuanza.
Okay.
Wale vijana ukiwaangalia timu yao ina vijana wengi ambao umri wao ni average ya miaka 25, miaka 26.
Yeah.
Ni vijana ambao wanapenda kukimbia wakati wote na wana energy. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wote wakarudi wote. Ukiangalia kwa mechi ya kwanza, ukitoa ile mashambulizi mawili ambao waliyafanya ya mwishoni, hawakuwa na wakati mzuri.
Ndio.
Wakati mwingi walikuwa wanakaa nyuma ya mpira kusubiri Yanga waje watafute mpira then waweze kushambulia. Lakini bado Yanga pamoja na madhaifu yake yote alitengeneza nafasi karibia 4 ambazo kama angezitumia pengine swali ingekuwa iko tofauti.
Yeah. Iko tofauti.
Kwa hiyo ni timu ambayo wakifika wanajua kwamba tunakwenda kwenye mechi ambayo itakuwa na pressure. Yanga wako nyuma, hawana option nyingine zaidi ya kushinda. Yaani mechi ambayo it must win game.
Yeah.
Yaani Yanga hana kitu kingine anachokihitaji. Lazima ashinde, lakini pia awe na uhakika wa kutoruhusu bao ili kutotoa faida ya goli la ugenini.
La ugenini.
Kwa hiyo wao wanajua hiyo. Ndio maana kule kwao walikaa nyuma. Kwa hiyo watakachokifanya watakuja ku slow down mchezo moja kwa moja. Watakuja watakaa nyuma, wataweka watu 8 mpaka watu 9 nyuma ya mpira ili kuhakikisha kwamba hawatoi mianya. Kwa Yanga lazima waje na plani ya kwenda ku unlock, kwenda kufungua, kwa sababu haitakuwa mechi rahisi. Itakuwa ili uweze kupita kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine lazima upite watu watatu mpaka watu wanne. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wao wa mbele na uharaka, kwa maana ya mtu kama Pacome, mtu kama Maxi, mtu kama Ekua, mtu kama Dube, mtu kama Mzize na mwingine yote ambaye yuko pale mbele, wanatakiwa waweze kuwa very sharp na kuweza kutumia advantage ya kuweza kuwa outnumber wale pale ambako wanakuwa wamenyang'anya mpira na kwenda kuwashambulia.
Yeah.
Lakini jambo la pili ni kuongeza makini, sababu ni mechi ambayo Yanga wanaweza wakapata wakati mzuri kama within 15 minutes wakafanikiwa kupata goli. Wakipata goli moja ndani ya dakika 15, manake tayari watakuwa wameweza ku-equalize. Watakuwa wame-equalize na kuweka mazingira ya kuwa 1-1.
Pamoja.
Sawa? Kwa hiyo watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kutafuta goli la pili au pengine kwenda kwenye hatua matuta.
Yes.
Lakini kama watashindwa kupata goli mpaka dakika 20 za mwanzo, maanake pressure itaongezeka. Unapoongezeka pressure, umakini unapungua. Umakini ukipungua ni ngumu kuweza kushinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo itawalazimu waweze kubalance kati ya pressure lakini na uharaka kupata matokeo.
Ndio.
Kwa kubwa ni kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini kutumia kila chance ambayo watakuwa wanaitengeneza, huku kuhakikisha kwamba hawapi nafasi kabisa kuweza kupita. Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Silver Striker wana vijana ambao hawana experience, lakini watu ambao wametokea katika misingi ya mpira. Kuna kijana wao anaitwa Uchizi Vunga, ni miongoni mwa kijana ambaye ana energy, anaweza akaodi mpira kwa muda mrefu, akakimbia kwenye eneo kubwa na ana maarifa.
Uchizi funga. Yeah.
So ukiangalia goli ambao walifungwa siku ile Yanga, yeye ndo alianza kuli-initiate, ingawa pasi yake ilikuwa pasi ya mwisho.
Yeah.
Yeye ndo alianza kuunlock ukuta wa Yanga baada ya kukimbia karibia mita 5 na mpira na kuweza kuwagawanya ulinzi wa Yanga na kwenda kutoa pasi ambayo yule ambaye alipewa pasi akaingia moja kwa moja na kwenda kutoa mtu pasi ya goli. Kwa hiyo kijana ambaye anaweza kufanya mambo makubwa katika eneo ambalo lina watu wengi.
Wengi.
Unaelewa sijui. Kwa hiyo ni lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kuziba hayo maeneo, lakini kitu kingine lazima Yanga waende kuimarisha eneo la katikati.
Yes.
Kwenye siku za karibuni Yanga wamekuwa wana changamoto kwenye eneo la katikati, hasa kwenye quality pressure pale ambako wanakuwa wanashambulia au wanashambuliwa. Viungo wao wamekosa utulivu.
Yeah.
Tulikuwa tumezoea Yanga ikitengeneza mazingira ya kutawala mchezo kupitia katikati kutokana na uwezo wa mtu kama Aucho, mtu kama Duke Abuya, Mdasi na Duke Abuya kuweza kudikiti mchezo na kuweza kukomandi kutokana na tempo ambayo wanakuwa wanahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mipango mingi ya Yanga itokee katikati ya kiwanja.
Okay.
Kwa hiyo lazima nilikuwa natamani kuona kama itakuwa ni vizuri zaidi niweze kumuona Duke Abuya, niweze kumuona Max Nzengeli, niweze kumuona na Alassane Kouma kwenye la katikati ili waweze kudhibiti lile eneo na kuweza kulimonopolize wao.
Okay.
Lakini pia ndio maana kuona kama Mzize atakuwa vizuri aweze kuanza Mzize, lakini pia aanze Pacome, lakini pia aweze kuanza Dube ili kufanya ile safu ya pale mbele iwe kuwa na watu ambao wakati wote wanaweza kuleta madhara.
Yeah. Ndio.
Ningependa kuona badala ya kuanza na mtu kama Boka, ningependa kuona Meduseni akiweza kuanza, sababu naamini kwa ni mechi ambayo Yanga wakati mwingi watakuwa wanaanzia kwenye high line.
Kwa sababu wale Silver Striker watakuwa wana uwezo kushindana na Yanga, wao wanakuja kulinda.
Yeah.
Kwa hiyo mechi ya kulinda atakiwa patikane mtu ambaye ni wing back ambaye ana maarifa, anaweza kuingia na kwenda kuongeza namba na hata kwenda kutoa crosses au kwenda kuweza kuassist katika eneo la mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri planning ya game hii ipo kwa Yanga, watakavyoingia ndio itakwenda kuwasaidia, lakini kubwa zaidi ni kupata hamasa ya mashabiki katika mchezo huo, itakuwa ni kubwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ili waweze kuvuka kuingia hatua ya makundi.
Bwana Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri kwelikweli, lakini kwa dakika chache kuelekea kwenye huu mchezo, nataka tumalizie tu kutazama mashabiki ambao wao wameshakwisha kukatiwa tiketi. Tuwakumbushe tu kazi zao hasa ni nini, kuhakikisha ile thamani waliopewa wanakwenda kuitimiza na timu yao ifanye vyema kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanakwambia kazi kubwa za mashabiki kiwanjani kazi hizi mbili.
Mbili.
Hizi ndo main role za fan, mashabiki, fans kwa kiwanjani.
Yeah. Yes.
Kazi ya kwanza ni kushangilia timu yake.
Kushangilia timu yake, kumzomea timu pinzani.
Kazi ya pili kuzomea timu pinzani.
Yes.
Ni kazi mbili tu kubwa. Kwa hiyo as long as wampata nafasi, as long as wampata upendeleo wa kuweza sio kuingia bure, kulipiwa kiingilio.
Yeah. Ndio. Yeah.
Maana ukisema kuingia bure kama mchezo hauna gharama. Ule mchezo una gharama zake.
Okay.
Gharama zipo za mchezo zipo pale pale. Ule uwanja unalipiwa, sawa, kuna gharama za official wa kafu, kuna kwa hiyo sio wanaingia bure, isipokuwa wamelipiwa kiingilio.
Ndio. Kiingilio.
Kwa hiyo wampata nafasi ya kulipiwa kiingilio.
Yeah.
Wamelipiwa kiingilio kwa sababu Yanga wakiamini kwamba uwepo wao una mantiki na maana kubwa kwenye mchezo. Ndio maana moja ya adhabu ambazo timu zinakuwa zinapewa zikifanya makosa ni kucheza bila mashabiki. Kwa hiyo kumbe kutokuwa na mashabiki kuna athari ya moja kwa moja kwa matokeo ya mpira wa miguu.
Okay.
Ndio maana ni sehemu ya adhabu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo wao wameiona hiyo, wanakwenda kuongeza nguvu ya mashabiki.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki hao wanakwenda mule sio kwenda kushangaa shangaa. Kazi yao ni kwenda kuanikiza, kwenda kushangilia.
Yeah.
Kwa hiyo ningetamani kuona waweze kutendea haki viingilio walivyolipiwa kwa kwenda na matarumbeta, kwenda na ngoma na kupiga kelele, ili kuwe kuna sababu ya msingi ya Yanga kuamua kutoa pesa zao kama klabu na kuweza kulipia tiketi ili mashabiki waweze kwenda kutimiza ule msemo kwamba shabiki mchezaji wa ngapi?
Yeah. Mchezaji wa 12.
Wa 12. Yeah.
Mimi nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Lakini nimshukuru pia Dominic Salama kwa kutupatia madini, lakini tusubiri kuona GMS atapinduka ama shughuli itakuwaje. Nyuma ya kamera Uncle Vuma, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Tukutane tena muda na nyakati tofauti tofauti kwenye vipindi vyetu kadha wa kadha. Kwaheri.